Basi nitaenda kuomba kwa ajili yako, nitaenda kuomba kwa ajili yako. Inawezekana kwa namna moja ama nyingine afya yako ikawa haiko sawa, na inawezekana kabisa kwamba labda madokta wameweza kukata tamaa, wakasema ya kwamba haiwezekani kuweza kunyanyuka hapo kitandani, kwamba haiwezekani kuweza kupona. Inawezekana unatembea ukijitia moyo tu kwamba siku yoyote na saa yoyote utaweza kuondoka, lakini kwambie tu kwamba ndani ya Kristo umo uzima, ndani ya Yesu Kristo umo uhai, anayeweza kufufua kilichokufa. Acha akaifufue na afya yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Unaweza kwenda nami katika maneno haya, sema: E Bwana Yesu, ninakushukuru kwa wema wako na kwa fadhili zako. Ninaomba Bwana Yesu, kwa nguvu zako na uweza wako uachilie sasa asubuhi ya leo katika jina lako takatifu. Ninaomba toba na rehema, ikiwa afya yangu na udhaifu wa afya yangu umetokana na hali yoyote ile ambayo nimekuwa kinyume na uwepo wako. E Bwana Yesu, ninaomba damu yako, ninaomba nguvu zako uziachilie sasa katika jina lako takatifu. Nikiwa hapa nyumbani, nikiwa kazini, nikiwa nimekaa hapa, ninaomba damu yako e Bwana uiachilie sasa juu ya maisha yangu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba damu yako e Bwana uweze kuiachilia sasa kwa mamlaka yako na uweza wako. E Bwana Yesu, ninaomba sasa kila udhaifu, kila roho ya mauti, kila roho ya magonjwa, kila roho ya ucheleweshaji, kila kifungo ambacho kimenifunga kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu yako ya thamani, ninaomba sasa ukivunje sahihi na kila agano lolote, agano la mauti lililofanyika kuzimu na makubaliano yoyote yaliyofanyika kwenye malango ya kuzimu na mikoba yeyote ambayo nilimilikishwa kwa kutokujua, ninaomba sasa e Bwana, uachilie moto wako na uweza wako upite ndani yangu katika jina la Yesu. Ewe roho ndani yangu uliyefunga maisha yangu, ninakuamuru sasa, achia afya yangu, achia afya yangu, achia afya yangu, toka ndani yangu kwa jina la Yesu. Ewe kifungo, vunjika sasa, vunjika sasa, vunjika sasa, vunjika sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaamuru sasa kupitia damu yako Damu yako ya agano jipya ikavunje maagano yote yaliyotangulia. Kwa damu yako ya thamani ikavunje kila nira, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. E Bwana Yesu, uweza na nguvu zako usiachilie sasa, usiachilie sasa, katika jina lako takatifu. Ninaamuru sasa uweza na nguvu zako ukashuke juu yangu, ukashuke juu yangu, ukashuke juu yangu. Endelea kusema uweza na nguvu zako ukashuke juu yangu kwa jina lako takatifu. Ninajivua kwenye hiyo roho, ninajivua kwenye hiyo roho, ninajivua kwenye hilo vazi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninajivua kwenye hilo vazi, hilo vazi la kuzimu, hilo vazi la kuzimu, hiyo roho ya kuzimu. E Bwana, ninajivua sasa mapepo na majini kwa namna yoyote, kwa makundi yao, ninaamuru sasa kwa jina la Yesu Kristo, ninaamuru sasa kwa jina la Yesu Kristo, yaondoke sasa, yaondoke sasa, yaondoke sasa kwa jina la Yesu. Ukiwa hapo ulipo, wewe jiachilie tu kwa Bwana, iko nguvu ya Mungu inapita. Wewe jiachilie tu kwa Bwana, iko nguvu ya Mungu inapita. Wewe jiachilie tu kwa Bwana, iko nguvu ya Mungu inapita. Iko nguvu ya Mungu inapita. Iko nguvu ya Mungu inapita. Ninaamuru sasa, ninaamuru sasa, ninaamuru sasa. Wewe jiachilie tu kwa Bwana, usiombe chochote. Ukiwa umefumba macho yako, E Bwana, tazama afya yake sasa, tazama maisha yake sasa, tazama hatua zake sasa. Tazame baba huyu, tazame mama huyu, tazame kijana huyu. E Bwana, ninaachilia uwezo na nguvu zako zikapite ndani yake, zikapite ndani yake, zikapite ndani yake, katika jina lako takatifu. Ninaamuru sasa moto ndani yake, ninaamuru moto ndani yake, ninatuma moto ndani yake, ninatuma moto ndani yake, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninatuma moto ndani yake, ninatuma moto ndani yake, ukapite sahi, ukapite sahi, ukapite sahi. Naamuru marejesho, naamuru matengenezo, naamuru matengenezo juu ya afya yake, juu ya afya yake. Naamuru figo, naamuru maini, naamuru ini lake, naamuru mwili wake kwa ujumla, naamuru utumbo mwembamba na utumbo mpana kwa damu ya Yesu Kristo. Kila nyama za ndani zikawe sawa sasa kwa jina la Yesu Kristo, zikapokee uhai, zikapokee uhai, zikapokee uhai, zikapokee uhai kwa jina la Yesu. Walioko hospitali, ninatuma moto, ninatuma moto, ninatuma moto kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaachilia uweza, ninatuma uweza, natuma uweza, natuma uweza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho za mauti, roho za mauti ambazo zinawaandama, roho za mauti ambazo zinawaandama mahospitali, hapo alipo sahihi, akiwa nyumbani, hapo alipo sahihi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninabatilisha sasa kila nira na nguvu na mamlaka yote Bwana iliyo kinyume na uwepo wa kwako, iliyo kinyume na nguvu za kwako, katika jina la Yesu Kristo, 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 ninatuma hiyo damu yako e Bwana ikapenye sasa, ikapenye sasa, ikapenye sasa, ikapenye sasa. Napiga msako sahihi, naachilia msako sahihi, naachilia msako sahihi. Haijalishi ya kwamba amefungwa na mikoba, haijalishi ya kwamba amefungwa na nguvu za giza za namna yoyote, kwa makundi yao, kwa makundi yao, natuma msako kwa jina la Yesu.
Ninatuma msako wa Roho Mtakatifu, msako wa Roho Mtakatifu, msako wa Roho Mtakatifu. Natuma mashariki, natuma magharibi, natuma kaskazini, natuma kusini, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaamuru rejesho, ninaamuru rejesho, naamuru rejesho, restoration, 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 ikapite sasa, urejesho, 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 ukapite sasa ndani ya kila nyumba, ukapite sasa kwenye kila madhabahu, ukapite sasa kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo nguvu ya kiagano, hiyo nguvu ya kiagano, hiyo nguvu ya kiagano, hao waliofungwa ninaamuru sasa kufunguliwa kwao, kufunguliwa kwao, kufunguliwa kwao, kufunguliwa kwao kwa jina la Yesu, kufunguliwa kwao kwa jina la Yesu. Ninaamuru sasa, ninaamuru sasa, ninaamuru sasa, ninatuma damu ya Yesu, ninatuma damu ya Yesu, ninatuma damu ya Yesu kwenye vilinge vyao, ninatuma damu ya Yesu kwenye vilinge vyao, ninatuma damu ya Yesu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, waliowekwa mashimoni kwa damu ya Yesu, waliowekwa juu ya miti kwa damu ya Yesu, waliowekwa chini ya mawe kwa damu ya Yesu, naamuru rejesho sahihi kwa jina la Yesu Kristo, naamuru rejesho sahihi, naamuru kurudisha kwao, naamuru kurudisha kwao, naamuru kurudisha kwao kwa jina la Yesu. Yes, achilia Bwana hiyo nguvu, achilia Bwana hiyo nguvu. Ninatuma malaika kama pepo, ninatuma malaika kama pepo, ninatuma kama kimbunga, ninawatuma kama upepo, ninawatuma kama upepo, wakafanye msako sasa, wakafanye msako sasa, wakafanye msako sasa, kila mahali ambapo nafsi yako, kila mahali ambapo nafsi yako imeibiwa, kila mahali ambapo nafsi yako imeibiwa. Inawezekana kabisa kuna mtu alienda kwa mganga akachukua jina lako, akachukua kitendakazi chako, akachukua vazi lako, akachukua udongo ulikopita, akapeleka kwa mganga wa kienyeji, au akaenda mahali akatamka maneno yake, akafukia ardhini, akaweka na msalaba, akasema maisha yake sasa nimeyafukia. Na ukiangalia kabisa hakuna mahali ambako naenda. Ninatuma msako sahi sasa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninafukua kila eneo, nafukua kila eneo, nafukua kila eneo. Ninaiamuru ardhi sahihi, naiamuru ardhi sahihi, naiamuru ardhi sahihi kwa jina la Yesu Kristo. Ikutapike sasa, ikutapike sasa, ikutapike sasa, ikutapike sasa kwa jina la Yesu. Haijalishi walienda wapi, haijalishi walipita wapi, haijalishi ya kwamba waganga wangapi wameweka mkono kwenye kifungo chako. Ninatuma moto sahi, ninatuma moto sahi, ninatuma moto sahi mahali ambapo jina lako limewekwa kwa damu ya Yesu. Ninatuma moto sahi kwa jina la Yesu Kristo. Ninatuma moto sahi kwa jina la Yesu Kristo. Ninatuma moto sahi kwa jina la Yesu Kristo. Ninatuma moto sahi upite, sahi upite, sahi upite, sahi upite. Naamuru rejesho sasa, naamuru rejesho sasa kutoka baharini, naamuru rejesho sasa kutoka mtoni, naamuru rejesho sasa kwenye visima, naamuru rejesho sasa makaburini, naamuru rejesho sasa kila uliofungwa kwa jina la Yesu. Yes, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Fanya msako, peleka msako, peleka msako, peleka msako, kama ulivyosema kwa Lazaro ya kwamba Lazaro njoo nje, Lazaro njoo huko nje.
Lazaro njoo huku nje. Inawezekana wako waliowekwa ndani ya nyumba zao, inawezekana wapo ambao wamefungwa, inawezekana wako walioibiwa wakawekwa ndani ya vyumba, wakawekwa makaburini, wakawekwa madukani, wakawekwa mahali kokote, yamkini biashara zao ili ziweze kwenda sawasawa. Naamuru sasa urejesho, naamuru sasa urejesho, kama ulivyosema kwa Lazaro ya kwamba Lazaro njoo huku nje, nami nawataja kwa majina yao kwa jina la Yesu Kristo. Njoo huku nje, njoo huku nje, njoo huku nje, kutoka ndani ya hizo madhabahu, kutoka ndani ya hizo vyumba, kutoka ndani ya makaburi, kutoka kila eneo, kwenye mashimo, kwenye miti mikubwa, ndani ya mawe. Nasema njoo, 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 nasema njoo. Kila kamba ambazo zimekufunga sahihi ninazikata kwa jina la Yesu, ninazikata kwa jina la Yesu, ninazikata kwa jina la Yesu, nazikata kwa jina la Yesu. Huo uvimbe ndani yako na uyeyusha sasa kwa jina la Yesu, uyeyuke sasa kwa jina la Yesu, uyeyuke sasa kwa jina la Yesu. Hali ya kukata tamaa, ninaamuru sasa urejesho wa tumaini, urejesho wa tumaini, urejesho wa amani, urejesho wa furaha kwa jina la Yesu, urejesho ndani yako, urejesho ndani yako. Nasema njoo sasa, nasema njoo sasa, nasema njoo sasa kwa jina la Yesu Kristo, kutoka kuzimu, kutoka mtoni, kutoka kwenye visima, kutoka kila eneo, kwa jina la Yesu Kristo, kwenye matombe ya choo, ninakuamuru sasa, njoo kwa damu ya Yesu, njoo kwa damu ya Yesu. Naamuru urejesho sahihi ukapite sasa, urejesho wa afya yako, urejesho wa afya yako, urejesho wa afya yako, urejesho wa afya yako, ukapite kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Yes. Sema, e Bwana Yesu, ninakushukuru kwa uweza wako na kwa nguvu zako. Asante Bwana Yesu kwa kunihudumia. Katika jina lako takatifu ninakutukuza na kukuinua. Amen, amen.